Biblia inasema mshtaki wetu mkuu ni shetani. Shetani anaweza akakuletea mwanaume handsome sana mbele yako. Ukamuona hapa ukaona kama ni handsome kama ni Pastor Nyundo hivi. Ah, dada mambo vipi? Poa, fresh na nini na sijui nini, mzuka sijui nini.
Na mimi nilikuwa nakuangalia kwa jicho la upande upande.
Sasa inakaeje? Akwambia sasa inakaeje?
Hamna, wewe sema tu neno. Sema tu.
Manyasi yanangolewa tu hapo. Yanangolewa, yani kama umekuwa kama kwanja ya kufyeka nyasi. Nyasi zinafyeka.
Nilikuwa nasubiri tu useme.
Shetani amekuletea handsome kama Pastor Nyundo. Umeanza kung'oa nyasi. Baadaye anakwambia umeokoka eti.
Ama mimi nakupenda. Mimi nakupenda.
Haya, mnaondoka mnaenda guest, mnafungua guest mnaingia. Unapoingia guest, shetani anakuacha pale, mnaingia guest, yeye anaondoka anaenda mbinguni. Anaenda Mungu, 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 Mungu. Unajua Mungu na shetani ni marafiki. Unajua hicho kitu? Ukishaingia guest amekusindikiza mpaka umeingia guest, yeye anaenda mbinguni. Anasema Mungu, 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 angalia, angalia, usemaga yule pale ni mtoto wako. Ulisema yule mtoto wako yule. Hamna kitu. Hamna kitu pale, sifuri. Sifuri kabisa. Sio unaingia guest. Akati yeye endelee kusakizia, amekuvutia vutia mvuto, amekupeleka mpaka guest. Unaingia guest, ameenda kusemelea kwa Mungu. Angalia Mungu, ulisema wako kwako. Hamna kitu hapa, hapa sifuri. Sasa shetani ni roho. Ndio unakuta hata pale alipokuwa anafanya Musa anapiga ule mwamba, anapiga ule mwamba baada ya kuambia ule mwamba utoe maji. Alikuwa anaona ile mission. Ndio unakuta kule mlimani alipokuwa mwili wake umepotea, malaika ameambiwa nenda kauchukue ule mwili. Na shetani alifika kuung'ang'ania ule mwili usiende mahali popote. Akamwambia tena, akamwambia huu mwili sio ndio huyu Musa aliye ulimwambia afanyaje? Auamuru ule mwamba, yeye akapiga. Huyu ni wa kwangu. Akasema, akapewa mamlaka na Mungu yule malaika akasema na kuapiza kwa jina la Bwana, ndio anaachia ule mwili. Ndio mwili wa Musa unabebwa moja kwa moja hadi mbinguni. Musa hakuzikwa na alichukuliwa kwa neema, kwa sababu kazi ya Musa ilikuwa ni kubwa sana. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa wewe? Anachukuliwa na upepo.
Kuelewa.
Hebu nikuulize swali. Unaelewa? Unanielewa?
Tunakuelewa.
Kuna kuelea juu juu hivi unaelea elea, lakini kuna kuelewa. Unanielewa? Unaelewa?
Na kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Nimekutamkia na hivyo wao watu waliofanya nini? Waliofanya nini?
Ambao hawakufa.
Nikupe jambo la mwisho. Ukiona Mungu amekupa baba mzuri, mtumie. Usimkimbie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Elisha alivyomng'ang'ania Eliya akapata muujiza wake, hata wewe kuna sababu ya kumng'ang'ania huyo baba yako. Kuna vitu amepewa kwa ajili yako. Huyo baba yako huyo, sio unanisikiliza au mawazo yako nje?
Tunakusikia.
Yaani mimi hapa nawaona wote, ndio unakuta hapa nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uweze kung'ang'ania huyo babako. Kama unamuona huyo babako umemwamini na Mungu amekupa baba huyo na wewe umemwamini, hebu mng'ang'anie, ana vitu vyako huyo baba. Ana vitu vyako ambavyo akikupa utafika mbali. Yaani uking'ang'ania kuna vitu babako huyo atakuachilia, utafika mbali, utakuwa sio wewe. Utakuwa sio wewe.
Amina.
Elisha alipopokea ile anointing ya baba yake akawa sio yeye. Anakutana na yule mama ambaye ni mdaiwa, ana deni, muujiza tayari. Anakutana na mambo mengi mengi, miujiza tu. Tembea na baba yako.
Kuna password hapo kwa baba yako huyo, ana password zako. Ukizitambua wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Basi mimi nadhani ujumbe mkuu ni kwamba ng'ang'ania baba yako, ng'ang'ania baba yako ili ufike mbali. Baba yako ana vitu vya kimungu kwa ajili yako. Ana vitu amebebeshwa na Mungu kwa ajili yako. Kama mifano mingi inaonyesha, na mimi nasema ng'ang'ania, usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Unaweza kusimama mahali ulipo.